Leo tunakuja tangu kule na maana unisikii kweli? Eh?
Nakusikiliza.
Hebu sogea kidogo hapa barabarani. Yaani nakuita tangu kule Meli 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 mpaka watu wananishangaa rafiki yangu. Mbona unakuwa hivyo uelekei Meli? Hivi haunioni hata appearance yangu ilivyo na malengo na wewe? Eh? Kwanza ukiniangalia hivi inafanana na vijana wengine hapa mtaani?
Si nilishakwambia nitakupa jibu au?
Tatizo Meli, unajua dunia sasa hivi mambo yanaenda haraka haraka. Wewe unavyoniambia utanipa majibu, utanipa majibu, utanipa majibu. Mimi nikifa jibu utampa nani sasa? Utakuja kujilaumu umenipoteza.
Uzuri moja nilikwambia. Musa, subiria nitakupa jibu. Sasa unataka jibu la haraka, siwezi kufanya maamuzi ya haraka haraka mimi. Inabidi nikae chini nifikirie, nijue kama huyu mwanaume naenda kumchagua ni sahihi ama sio sahihi. Siwezi kukurupuka tu, ni mahusiano ujue.
Wewe tangu nione mimi, tangu nijue hapa mtaani, ushakuona mimi nimevaa modo? Ushakuona mimi nimevaa nguo iliyochanika chanika kwenye miguu? Mavazi yangu ni hivi. Yaani kwamba kwa sababu tu bado muda bado, lakini muda wote naweza nikalamba hata teuzi. Mimi ni kijana ambaye inatakiwa kuoa kabisa, na mwanamke mzuri kwangu ni wewe. Usha kusikia mimi labda mtaani hapa nafanya vitu vya ajabu?
Issue sio sikia nikwambie Musa. Issue sio kuvaa hivyo. Kila mtu anaweza akatoka tu mtu akavaa hivi, lakini tabia zake zikawa za ovyo. Nahitaji muda wa kufikiria. Nipe muda, nitakupa jibu.
Unajua mtu mwenye tabia mbaya huwa anaonekana hata mienendo yake, na mienendo ni maana yake ni kuanzia appearance yake, alafu ndo tunafuata tabia yake, kwa sababu mtu unaweza ukashindwa kumjaji ndani yake, lakini ukaanza kujaji muonekano wake na unaweza ukapata undani wake. Sawa, japo sometimes unaweza isiwe hivyo kwamba mtu anaweza akawa na appearance tofauti, lakini ndani akawa na moyo safi. Lakini asilimia kubwa ya vijana muonekano wake wa nje unaweza kukutana na ndani yuko hivyo. Sasa mimi hapo unavyoniona hivi nilivyo, kijana kabisa ambaye na madhabahuni, kijana kabisa ambaye nina vielelezo vyote vya kuwa na wewe.
Sawa, uko smart, sijui umenyooka, sijui uvai nguo zilizochanika, ila jaribu kuelewa na mimi hisia zangu. Nipe muda.
Sasa hapa ndo nawaza dunia sasa iko kasi na huu muda unaotaka wewe muda wote huo.
Sikia nikwambie. Fanya hivi.
Nakusikiliza. Mimi chochote unachokiongea mimi niko tayari kusikiliza.
Nipe muda kama wiki 2.
Meli wiki 2 Meli, unajua Meli mimi sijaanza kukufuatilia leo kwa sababu kabla sijaanza kukuambia nakupenda, nilishaanza kukutongoza kabla sijakwambia. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa na moyoni tu na struggle na struggle. Yaani mpaka ile inafikia stage ya kukwambia, yaani tayari nishakaa karibia miaka 2.
Basi sawa. Haya. Na ndio. Nitakubali sawa, tutaanza mahusiano sawa. Lakini itabidi ufuate masharti nayotaka mimi.
Sawa, sawa. Kwa sababu mimi kama nakupenda kweli na nia dhati na wewe na sihitaji kukuchezea, nitashindwaje masharti yako? Mimi niko tayari kwa masharti yoyote. Yaani chochote unachoniambia wewe mimi niko tayari.
Sharti langu la kwanza, nataka unyoe hizo ndevu.
Hivyo vitu vidogo, ndevu hizi si nywele tu.
Sharti langu la pili, nataka uje kwetu. Uje kwa babangu na mamangu, uje ujitambulishe.
Hapo sasa ndo kitu cha msingi nilichokuwa nataka mimi nikifanye. Kwa sababu gani? Ili nikikupata na kula, yani bila shaka yoyote, safi safi.
Sasa
Na bila shaka yoyote, yani nakuwa na enjoy.
ah, bana.
Hata serikali inajua.
Oa, vipi anko?
Kama kawa.
Hata mimi nimekatisha hapa mwanangu, niko hata sijakufahamu, ujue niko zangu bize na simu. Da, samahani sana. Vipi lakini ndugu yangu?
Na mimi namshukuru Mwenyezi niko salama kabisa hapa.
Eh.
Tunapiga piga story na wewe dada hapa.
Ah, dada mambo.
Poa, vipi?
Ah, safi mzima eh?
Mzima.
I see. Kumbe anko unashukaga bondeni huko. Basi huwezi amini mwanangu, mtaani hapo hapo nyuma tu hapo. Amuona hii nyumba hii kwa nyuma yake hapo. Eh, ndo napoishi mimi.
Kumbe mitaa hii tu.
Eh, mitaa hii. Ndo maana nikajiuliza kumbe huku bondeni nayo nafikaga huku.
Kweli. Ndo kama hivi mara moja moja nafikaga, nafikaga.
Ah.
Tena hapo umenikuta kwa sababu tu napiga piga story na
Ah, wapiga piga stori na mrembo. Na mimi sina kujua bwana, we kipenzi cha watu wewe. We kipenzi cha watu anko. Yaani ujue jinsi wewe ulivyo mwanangu. Kwanza mtu akikuangalia hivi hazani.
Unanielewa hiyo? Yaani afikiri kabisa kwamba we yangu mtu fulani hivi classic. Yaani nachokupendea mimi unapenda sana kula majumba.
So,
Mtu fulani hivi unajistiri. Yaani mwanangu wewe upo tofauti na vijana wengine. Sijui kwa nini mwanangu.
kuna umri ukifika, kwanza natakiwa ujitengeneze mazingira kwa maisha yako ya kesho, kwa sababu ukiendekeza ujana, usela muda wote
Ndio. Kama sisi hivi ushawahi kuvaa pensi ile kabisa, umevaa pensi ile kama mimi hivi umevaa pensi.
unashindwa. Pensi mimi nikiwa nimevaa basi sitembei, yaani nakuwa tu niko nyumbani.
Unakuwa mtaani tu.
Kwa sababu siwezi kutembea hapa mapaja wazi mpaka huko, haiwezekani.
Ya mtu wa kujistiri.
Kuna umri wenyewe unasema kabisa kwamba mimi natakiwa niwe hivi, kwa sababu unaweza ukakosa vitu muhimu, ukakosa kuaminika kwa sababu tu ya vitu vidogo sana, kwa sababu
Ya. Ujue mimi mwenyewe najifunza kitu. Ujue tangu nianze kukutana na wewe, tangu nianze kukujua wewe, jinsi unavyojiweka mwanangu, unakula vitu fulani hivi kama jidena nini classic nini majumba fulani hivi. Yaani hata watu wa pembeni wenyewe watuambiaga jamani, mnashindwa kuwa kama yule. Yaani ujue kwa macho ya kawaida hivi ukimuona hivi huwezi ukazania. Umeona bwana? Na wanywa pombe wote, wanywa pombe wote staili zao. Yaani mtu unamjua tu. Mtu atungi tungi hivi, mtu unamjua, ukimwona tu unajua kabisa huyo anakunywa pombe tofauti na wewe.
Alafu ndo maana nini? Yaani hata mimi jinsi nilivyo hivi sio kwa uwezo wangu. Yaani hata wewe unaweza ukajaribu kuiga kama mimi na usiwe. Kwa hiyo mimi unakuta ni tunu tu Mungu mwenyewe.
Sasa unapata wale wa mama wale, kuna ile siku ambao umewanunulia pombe walikuwa kwa huku hivi. Achana na vile vidada vile ulivyokuwa umekaa navyo hivi, sijui walikuwa wana shida gani na wewe. Ah, mama hapa hivi. Wakubwa ile mishangazi. Sasa wale ndo waliokuwa wanatuambia sasa. Umeona bwana, angalieni mwenzenu. Sawa anakunywa pombe. Ha? Na anakunywa pombe kali. Ila yeye anajiweka klasiki. Kwa nini nyie vijana mnakuwa ileni na nini? Ndio ujue mimi nimeanza kubadilika baada ya maneno ya watu. Ndio kidogo sasa hivi nakula zangu vipensi, nakula vyangu vinanili safi kabisa. Umeona bwana kwamba hata nikitokea hivi nakuwa klasiki.
Umesikia? Umesikia hapa mimi nilikuwa naongea na huyu. Sawa? Kuna mambo tulikuwa tunazungumza.
Ah, na leo si Ijumaa.
Alafu tulikuwa bado tu
Kama tunaingia kule juu sawa, mimi nakukuta kule. Donei tu kwa Pongwa pale.
mimi nilikuwa na issue ya msingi sana na huyu dada.
Ah, mambo ya kibiashara.
Yaani ni issue tu za kawaida tulikuwa tunazungumza naye hapa, ndio maana.
Da basi samahani bwana ndugu yangu, samahani ujue mimi nilikuwa sijui kama una kikao, ila kama haya mambo ya pesa fanya hivyo basi baadaye. Yaani mimi baadaye nikipata hata valu mbili. Umeona bwana, valu mbili ndogo zile kama tunavyofanyaga. Basi sitaki uninunulie mwanamke, sitaki nini.
Umesikia Jose?
Umeona bwana? Basi wewe fanya biashara afu naingia hivi. Wanakuuliziaga wale madada wa bondeni kule.
Wewe unaenda hivi?
Mimi naingia hivi juu.
Wewe ingia hivi. Wewe ingia hivi.
Ndio.
Mimi na kuna kitu naongea naye huyo.
Ah, unamalizana malizana nayo. Basi poa mwanangu. Mimi kama baadaye ukishafanya hizi biashara baadaye mimi lazima niingie kwa Pongwa pale. Nikate kiu tu mwanangu, si unajua. Sitaki mademu wala nini. Poa mwanangu wangu.
Umesikia mimi?
We, nisikie nini?
Tulifikia pazuri
Ah.
Mary. Kuna nani, kuna issue moja nilikuwa nataka, kuna issue tulikuwa nataka tuiweke sawa hapa.
Usinishike. Issue gani?
Unajua yule ni mtu ambaye ana masiala sana.
Hamna chochote.
Usije ukakaa ukaanza kumsikiliza yule ukahisi kama ni mtu sahihi. Yule ni jamaa ambaye anapenda sana utani na nini.
Da, umeona sasa? Nilisahau. Kuna ile siku ambayo tulilewa. Wewe ukaa kama umezidiwa hivi. Una kifuko kilianguka. Sasa yule jamaa yule alikuta kama sijui kuna vidonge gani sijui eti mwenyewe anasema vile pale vitakuwa vya kuongeza nguvu. Kwa hiyo ndio utaenda kuongea naye basi. Nanga ndo alichukua. Yaani nitaka nije nikukumbushe sema. Yaani nikasema nikikutana naye mimi nitamwambia Nanga ndo anavyo.
Umesikia Mary?
Au umesikia anko? Utakuwa na oya.
Oya, oya mwanangu.
Kwani kuna nini?